بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo vile vile tunaendelea na darsa la tauhid. Jana tulianza faslu ya tatu, ashirku fi tawakkuli au shirku tawakkuli, shirki katika kutawakkal. Tukasoma taarifu ya shirki au taarifu ya tawakkul. Kutawakkali ni nini kilugha, lakini vile vile wanawachuoni wa sheria wameieleza vipi tawakkul. Na leo insha Allah tunaendelea pale tulipoachia. Allah Jalla wa Ala akitujalia, tutasoma vile vile fakara mbili. Tutasoma fakara mbili kama jana. Nadhani muda wetu utatosheleza mpaka hapo ili kuyafafanua maelezo haya. Na leo insha Allah tutakwenda ndani kidogo zaidi katika kufahamu tawakkul. Kwa hiyo nitasoma fakara hizi mbili, alqira'atu namudhajiyya, tutakuwa ni wenye kunisikiliza, na kisha tutaisoma matini hii pamoja, na baada ya hapo insha Allah tutakwenda katika ufafanuzi wa maneno haya. Fanaqulu musta'inina billah, bismillahir rahmanir rahim. Wa qad ja'ala Allahu at-tawakkula alayhi min abrazi sifati almu'minin. Faqala subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون، أي يعتمدون عليه بقلوبهم فلا يرجون سواه. وفي الآية وصف المؤمنين حقا بثلاثة مقامات من مقامات الإحسان، وهي الخوف وزيادة الإيمان عند سماع القرآن والتوكل على الله وحده. Hiyo ni fakra ya kwanza. Fakra ya pili, watawakkulu ala Allah subhanahu la yunafi as-sa'ya fil asbabi wal akhdhi biha, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qaddara maqduratin marbutatan bi asbabin, وقد أمر الله تبارك وتعالى بتعاطي الأسباب مع أمره بالتوكل، فالأخذ بالأسباب طاعة لله لأن الله أمر بذلك، وهو من عمل الجوارح، والتوكل من عمل القلب، وهو إيمان بالله. قال تعالى: Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum. Wa qala ta'ala fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Kwa leo tutasimama hapa. Kwa hiyo tutasoma pamoja fakara hizi mbili ili kuhakikisha kwamba matni inaeleweka vizuri, hata utakapokwenda kufanya murajaa unaelewa usomaji sahihi, kwa sababu kama tunavyosema siku zote, alqira'atu sahiha tu'ti almaana sahih. Ukisoma kwa usahihi inakusaidia kufahamu maana sahihi. Ukisoma kwa kukosea na maana haiwezi kuwa sahihi. Idhan tusome kwa pamoja. Waqad ja'ala Allah
وقد جعل الله
at-tawakkul alayhi
التوكل عليه
min abrazi sifati almu'minin.
من أبرز صفات المؤمنين.
Faqala subhanahu wa ta'ala,
فقال سبحانه وتعالى:
a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Innamal mu'minuna alladhina
إنما المؤمنون الذين
idha dhukira Allahu
إذا ذكر الله
wajilat qulubuhum
وجلت قلوبهم
wa idha tuliyat alayhim ayatuhu
وإذا تليت عليهم آياته
zadatuhum imana
زادتهم إيمانا
wa ala rabbihim yatawakkalun.
وعلى ربهم يتوكلون.
Ay ya'tamiduna alayhi
أي يعتمدون عليه بقلوبهم
biqulubihim fala yarjuna siwahu.
فلا يرجون سواه.
Wa fil ayati
وفي الآية
wasful mu'minina haqqan
وصف المؤمنين حقا
bithalathati maqamatin
بثلاثة مقامات
min maqamatil ihsani,
من مقامات الإحسان، وهي الخوف
wa hiya al-khawf wa ziyadatul imani
وزيادة الإيمان
inda sama'il qur'ani
عند سماع القرآن
wat-tawakkul 'ala Allahi wahdahu.
والتوكل على الله وحده.
Wat-tawakkul 'ala Allahi subhanahu
والتوكل على الله سبحانه
la yunafi as-sa'ya
لا ينافي السعي
fil asbabi wal akhdhu biha,
في الأسباب والأخذ بها،
fa inna Allah subhanahu wa ta'ala
فإن الله سبحانه وتعالى
qaddara maqduratin
قدر مقدورات
marbutatan bi asbabin,
مربوطة بأسباب،
wa qad amara Allah tabaraka wa ta'ala
وقد أمر الله تبارك وتعالى
bita'atil asbab
بتعاطي الأسباب
ma'a amrihi bitawakkuli,
مع أمره بالتوكل.
fal akhdhu bil asbabi
فالأخذ بالأسباب
ta'atun lillah
طاعة لله،
lianna Allah amara bidhalik
لأن الله أمر بذلك،
wa huwa min amali aljawarihi,
وهو من عمل الجوارح.
wat-tawakkulu
والتوكل
min amali alqalbi
من عمل القلب،
wa huwa imanun billah.
وهو إيمان بالله.
Qala ta'ala,
قال تعالى:
ya ayyuhalladhina amanu
يا أيها الذين آمنوا
khudhu hidhrakum.
خذوا حذركم.
Wa qala ta'ala, fa idha qudiyatis salatu
وقال تعالى: فإذا قضيت الصلاة
fantashiru fil ard
فانتشروا في الأرض
Wabtaghu min fadlillah.
وابتغوا من فضل الله.
Tayib. Sasa tuone tarjama ya maneno haya. Hizi fakara mbili ndiyo darsa yetu ya leo. Tukiunganisha na yale maalumati ambayo tumeyachukua jana, bado tupo katika kuzungumzia shirki katika tawakkul. Tawakkuli tumekwisha elewa nini maana yake. Asema waqad ja'ala Allahu at-tawakkul alayhi, na amejaalia Allah tabaraka wa taala at-tawakkul alayhi, kule kutawakali kwake. Na tulisema tawakkuli maana yake ni kutegemea na kuyakabidhi mambo yako yote kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo jambo hilo la kumtegemea Allah na kuyakabidhi mambo yako yote ya dini na ya dunia na ya akhera, yote ukayakabidhi kwake, Allah amejalia jambo hilo min abrazi sifati almu'minin, ni miongoni mwa sifa za waumini zilizo dhahiri. Maana yake nini? Kwamba waumini wa kweli katika jumla ya sifa zao, wao mambo yao yote wameyakabidhi kwa Allah tabaraka wa taala. Kama mnakumbuka kipengele tulichomalizia, aya tulizozisoma mbili, Allah amejalia sharti ya imani na sharti ya Uislamu ni nini? At-tawakkulu alayhi. Tukasema hawi muumini wa kweli, bali Uislamu wake utakuwa na mapungufu mtu ambaye la yatawakkalu ala Allah, hamtegemei Allah, au anamtegemea Allah lakini kuna baadhi ya mambo kaihadithia nafsi yake kana kwamba Allah hatoshi. Tukapiga mifano, mtu ambaye anaswali alafu anamwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini wakati huo kuna baadhi ya mambo nafsi yake anamwambia haitoshelezi tu kumtawakali Allah. Moyo wako ujue na uamini imani isiyokuwa na chembe ya shaka kwamba Allah anatosha. Allah anatosha. Sio katika baadhi ya mambo unamuona anatosha na mengine unaona hatoshi. Anta lam tatawakkal ala Allah. Ukiwa hivi bado hujamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea. Kwa hiyo waqad ja'ala Allahu tawakkul alayhi, na amejalia Allah kule kutawakali kwake min abrazi sifati almu'minin, ndiyo miongoni mwa sifa za waumini zilizo dhahir. Wapi? Pale aliposema Allah jalla wa ala katika surati al-Anfal, ambayo ni aya ya pili katika surati al-Anfal. Allah jalla wa ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minun, hakika si vinginevyo. Na hii innama katika lugha ya Kiarabu inaitwa adatu hasrin. Alhasru maana yake ni kudhibiti. Faqad hasara Allahu tabaraka wa taala sifati almu'minin fi hadhihi alumur. Innamal mu'minin, innamal mu'minun. Kwa hiyo tafsiri sahihi utasema hakika si vinginevyo, almu'minun, waumini, kana kwamba Allah anataka kutufasiria waumini ni akina nani. Sikiliza haya maneno yanavyokuja kwa ufasaha mkubwa. Innama, hakika si vinginevyo, almu'minun, waumini ukitaka kuwajua ni akina nani? Alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu, pale atajwapo Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum. Kwa kawaida watu hawa nyoyo zao zinaingiwa na hofu na uoga, zinaogopa nyoyo zao. Hii sifa ya kwanza, jikague, unayo wewe? Unachukuliaje anapotajwa Allah? Na tunaposema anapotajwa Allah, yanapotajwa maamrisho yake, makatazo yake, maonyo yake, sheria zake, unazipokeaje? Nafsi yako inahisi nini? Innama, hakika si vinginevyo, almu'minun, waumini, alladhina, Ni wale ambao kwamba idha dhukira Allahu, pindi anapotajwa Allah, wajilat qulubuhum, zinaogopa nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake, maamrisho yake, makatazo yake, hao waumini wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, aya zake Allah huwa zinawazidishia imani. Je, sisi Qur'ani inatuongezea imani kiasi gani? Hiki ni kipimo, na hizi ndio sifa. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sifa nyingine ya waumini, daima wao wamemtegemea Allah katika mambo yao yote. Wa ala rabbihim, na kwa Mola wao peke yake, yatawakkalun. Na hapa imekuja ile tuliyoitaja jana, quddima al-ma'mulu ala al-amil liifadati al-hasr. Vile vile imetangulizwa maamul, haikutajwa wayatawakkaluna ala rabbihim, bali imekuja wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake yatawakkalun, wanategemea, wanakabidhi mambo yao. Hizi ndio sifa za waumini. Ndugu zangu, kuna jambo moja tutanabahishane. Tukitaka kunufaika na Qur'an, unapoisoma Qur'ani au unapoisikiliza, iambie nafsi yako kwamba antal maaniyu bihadhihi alayat, antal mukhatab, wewe ndio unasemeshwa. Yani usisome kama ni story au usisikilize kama ni story. Tambua kwamba Mola wako anasema na wewe. Hapa ndipo tunaweza tukaathirika na Qur'an. Sasa haya ni maneno ya Allah Jalla waala, Mola wetu anazungumza na sisi tulioamini. Haya ndiyo maneno yake, anatutajia sifa za waumini ndio hizi. Waumini anapotajwa Allah nyoyo zao zinaingiwa na uoga, zikisomwa aya zake zinawazidishia imani, sifa yao ya pili. Na jambo la tatu, wao wameyakabidhi mambo yao yote kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya'tamiduna alayhi. Aya hii imetaja sifa tatu, ndio anasema waqad ja'ala Allahu tawakkula alayhi kaannahum yamunnuna ala Allahi wa ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba wanajifaharisha na kuona kama vile wamemfanyia ihsani mtume. Allah jalla wa ala akamwambia yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Yamunnuna alayka an aslam, wanakusimbulia kusilimu kwao, eti tumekuamini, tumekufuata, kana kwamba wanahitaji uwalipe au washukuru. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msinisimbulie kusilimu kwenu, lakini kama ni pahala pa kurejesha shukurani, wa kurejeshewa shukurani ni nani? Ni Allah. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, Allah ndio kakuongoeni. Kwa hiyo shukurani zirejeshwe kwake. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Al-a'rab ni mabedui, watu wa mashambani, walikuja kwa mtume wanaambia tumeamini. Allah akakataa, anasema hapana, waambie bado hamjaamini. Imani sio jambo la mchezo, semeni tumesilimu. Walamma, na bado haijafikia imani kukita na kuingia sawasawa kwenye nyoyo zenu. Ndio maana Uislamu una maratib tatu, daraja. Kuna al-Islam, al-Iman, al-Ihsan, wa huwa a'laha. Unakuwa Muislamu, kisha hapa kwenye Uislamu unafanya baadhi ya mambo yanakupandisha kwenye daraja la pili la kuwa muumini. Ukifika kwenye daraja la pili la kuwa muumini, unatakiwa ufanye kazi upande daraja la tatu la kuingia kwenye ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu Yaraka. Hapa unakuwa na kitu kinaitwa almuraqabatu dhatiya. Unajikagua mwenyewe, unajisimamia mwenyewe, hauhitaji kuangaliwa. Kwa hiyo ukifika kwenye level ya tatu ya ihsan, hapa vile unavyoonekana kwa watu na hata ukiwa peke yako huko hivyo hivyo, kwa sababu wengi miongoni mwetu tunapokuwa mbele za watu tunatengeneza mazingira tuonekane katika sura ya wema, uzuri, watu wacha Mungu, lakini tunapokuwa kwenye faragha zetu tuna mambo yetu. Ndivyo sivyo? Sasa ukifika wakati hofu yako unapokuwa peke yako kama vile unakuwa mbele ya watu au zaidi, hii ni hatua kubwa. Unapohisi kwamba Allah ananiona, kwa nini nifanye hivi? Allah ananiona, ukamuonea haya Allah tabaraka wa taala, wakati huo hauhitaji usimamizi, hauhitaji kamera, hauhitaji kusimamiwa na mtu. Hapo umefika katika level nzuri ya imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ay ya'tamiduna alayhi biqulubihim, wanamtegemea waumini, wanamtegemea Allah kwa nyoyo zao. Fala yarjuna siwahu, hawana mwingine asiyekuwa yeye Allah wa kumtegemea. Hawamtegemei mwingine yoyote siwahu, ay siwa Allah tabaraka wa taala. Wa fil ayati, na katika aya hii tuliyoisoma ya pili katika surati Al-Anfal, Allah tabaraka wa taala katika aya hii wasful mu'minina haqqan, ndani yake amewasifu waumini wa kweli bithalathati maqamatin, kwa daraja tatu, min maqamati al-ihsan, miongoni mwa daraja za ihsan. Kwa hiyo hapa tunakwenda ndani zaidi katika kutaamal, kuchukua mazingatio katika aya. Aya ukiisoma, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ukitazama kwa jicho la ndani zaidi unakuta katika aya hii Allah Jalla wa Ala amewasifu waumini kwa sifa tatu ambazo ni daraja ya juu ya imani. Wahia, nazo ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, al-khawf. Waumini wa kweli wanamhofu Allah. Hal anta takhafu min Allah? Je, mimi na wewe tunamhofu Allah au tunahofu kuonekana na watu? Wa idha khalawna bimaharimillah intahaknaha wal iyadhu billah. Na tunapokuwa sisi baina yetu na nafsi zetu tunapetuka mipaka. Hiyo ni sifa ya kwanza ya waumini, al-khawf min Allah. Sifa ya pili, ziyadatul imani inda samai al-Quran, ni kuzidi na kuongezeka kwa imani pale wanapoisikia Qur'ani ikisomwa. Je, sisi Qur'ani inatubadilisha? Inatuathiri? Au tunayasikia tu ni maneno yakisomwa na pengine kuathirika tu na sauti nzuri? Kwa sababu kuna mambo mawili inaposomwa Qur'an, kuna mtu anaweza akaingiwa na hofu au akaingiwa na unyenyekevu kwa sababu tu ya uzuri wa sauti ya msomaji, lakini yale maneno kwa kuwa haelewi kinasemwa nini hawezi kuathirika. Sasa kumbe hii athari haiji hivi hivi, lazima uelewe kinachosemwa. Na unafikiaje kuelewa kinachosemwa? Sasa utafikia hapo pale utakapokuwa, ndio sasa katika mambo ambayo tunahimizana siku zote, lazima ukae usome. Yaani Uislamu, jazakallah khair. Katika Uislamu ndugu zangu, hakuna njia ya mkato. Yaani kwamba wewe ukatumia njia ya mkato kujua dini, haipo. Lazima ukubali kukaa chini usome. Na alafu ukitaka kusoma, ondoa ule umjini, uondoe ule kwamba mimi bana nitaonekanaje, mimi ni mzawa katika dini. Hakuna habari hizo. Lazima ukae usome, na usome kwa njia sahihi, na uwe na ikhlas, na umuombe Allah kuwafikishe.
Uwe na ikhlas na umuombe Allah akupe taufiki. Hapo ndipo utakapoyasikia maneno ya Allah na yakaingia. Na wallahi ukidumu katika vikao vya elimu utaiona tofauti na athari katika imani utaiona inapatikana. Ahamu shay, ikhlasi iwepo katika kutafuta ilmu. Hiki ndio kitu cha msingi. Sifa ya tatu, watawakkulu ala Allahi wahdah. Allah katika aya hii amewasifu waumini kwamba ni wenye kumtegemea Allah peke yake, hawategemei kitu kingine. Hiyo ni fakra ya kwanza ya darasa yetu. Fakra ya pili asema watawakkulu ala Allahi subhana, na kule kumtegemea Allah aliyetakasika na kutukuka, la yunafi, hakupingani na nini? As-sa'ya fil asbabi, hakupingani na kuziendea sababu, wal akhdhu biha, na kuzichukua zile sababu. Hapa tunahitaji kusimama kufafanuliana kidogo. Kuna watu wameelewa tofauti kutawakali, kwamba mimi nimemtawakali Allah. Kuna baadhi ya Waislamu wanaelewa kumtawakali Allah maana yake ni kukaa akabweteka. Mbona ufanyi kazi bana? Ah, mimi nimetawakali kwa Mungu bana. Kwa nani alikuambia kutawakali kwa Allah ni kukaa usifanye kazi? Hii ni maana ya kwanza khati, maana isiyokuwa sahihi. Maana ya pili kwamba mtu mwanzo alitegemea nafsi yake, alitegemea nguvu zake, akili zake, elimu yake, shahada zake, sawa, zimegonga mwamba. Asema da, hapa bana, mimi sasa nimebaki tu kumtegemea Mungu. Tumeelewa hizi maana? Kwa sababu mwanzo aliamini kwa shahada nilizonazo siwezi kukosa kazi. Kapambana, shahada zimegonga mwamba. Kwa umaarufu nilionao siwezi kukwama. Akautumia umaarufu ukakwama. Sawa?
Samahani mwalimu, rudi hapa.
Naam. Wapi?
Fil aya
Nirudie hapo nyuma.
wasfu, naam, wasfu.
Wa fil ayati, na katika aya iliyotangulia. Ipi? Hii aya ya pili katika surati Al-Anfal. Sawa? Wasful mu'minina haqqan, kunasifiwa waumini wa kweli, bithalathati maqamatin, wamesifiwa kwa daraja tatu, min maqamati al-ihsani, miongoni mwa daraja za ihsani ndio zikatajwa. Ya kwanza al-khawf, ya pili ziyadatul imani inda samai al-Quran, na ya tatu at-tawakkulu ala Allah. Sawa? Kwa hiyo watawakkulu ala Allah, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la yunafi, hakupingani na nini? As-sa'ya fil asbab, kule kuziendea sababu, wal akhdhu biha, na kuzichukua zile sababu. Kumtegemea Allah hakumaanishi kwamba usifanye sababu, usichukue sababu za kisheria, haina maana hiyo. Ndio tukaanza kufafanua, baadhi ya watu wanadhani kumtegemea Allah. Kwa hiyo hapa ninazungumzia uelewa usiokuwa sahihi wa nini? Wa tawakkul. Uelewa wa kwanza, baadhi ya watu mtu anadhani akikaa tu kwamba mbona wewe ujishughulishe, mi bana mimi namtegemea Allah tu. Uelewa sio sahihi. Mwingine baada ya kutegemea zile sababu zake kwa imani kwamba hizi sababu ndiyo zitamfanikishia mambo yake, ndio nikatoa mifano. Mwingine amesoma sana mpaka amepata shahada za juu, kwa hiyo akajiaminisha kwamba vyovyote vile iwavyo mimi nitapata tu kazi, kwa sababu kwa shahada zangu hizi siwezi kukwama. Hakumtanguliza Allah, hakuzifanya zile shahada ni sababu, bali amezifanya zile shahada zenyewe kama zenyewe zitamkwamua. Kwa hiyo atakwenda spidi na shahada zake, atakwama. Mwingine ana wasita, yani Ana watu wa kuweza kumsemea, wenye nafasi zao, wenye majina yao, wenye uwenyeji wao. Kwa hiyo akasema, mi bana siwezi kukwama bana, madamu mzee fulani yupo popote pale anaweza akaingia, anaingia ofisi yoyote bana. Sasa akatumia uwenyeji ukakwama.